Disappointing, but we have to sit down with the management and see, do they have the ambition to match mine? Can we move forward? Are we going to strengthen the correct way? Because we can see the squad what we have. We have a good foundation, but we definitely need more power, more mentality, more big match quality type of players to be able to get to this level and above. We put the foundations in, but we really have to sit down with the management and see what's the future.
Yes, Fadlu Davids huyu akiwa anazungumza na nafikiri sijajua kwa nini mlitaka turudie hii kauli, Hans na Jefflea. Labda mna sababu za msingi sana kwenye hilo.
Nilikuwa najaribu kupick keywords kwenye
Kwenye yale ambayo alikuwa anasema.
Yes, nimechukua key sentences 4.
Na umepata ngapi?
Nimechukua, ndio maana nilikuwa naziandika hapa.
Sawa sawa.
Ya kwanza alianza kwa kusema Yanga have a powerful influence out of the field. Ndio mwanzo wa sentence yake.
Yes.
Sijui anamaanisha nini na sijui hiyo influence yeye ameijuaje kwa nafasi yake kama kocha wa Simba. Lakini kitu cha pili amewasifia, amesema we saw on the field they have the mentality to manage a big game. And of course Yanga have better players na they have a better team pia, kwa sababu timu yao to be honest imekaa muda mrefu kuliko Simba. Lakini kitu kingine ambacho amezungumza, amesema a lot of things went wrong off the field. Hapo anaizungumzia timu yake sasa. Akasema maybe we overachieved, kwamba yale ambayo wameachieve msimu huu ni kama labda hawakustahili kuyaachieve kwa level ya squad yake ilivyo. Ndio tafsiri ya maneno yake. Na akazungumzia atakaa chini na uongozi kuona kama uongozi una ambitions sawa na za kwake.
Okay.
Hizo ndio key context ambazo nimezibeba kwenye kauli ya Fadlu.
Okay, sawa. Labda nianze na Ashrafu na tutazidi kujadili kila jambo ambalo limezungumzwa kwenye hii kauli. Kwanza, ana asilimia ngapi ya usahihi kwenye haya ambayo ameyasema kwamba Yanga wana influence kubwa nje ya uwanja, Simba wame overachieve kwa kile ambacho wamekipata msimu huu kulingana na kikosi chao, yani wamezidi malengo.
Yeah.
Lakini pia amesema kwamba Yanga wana ile spirit ya upambanaji kwenye hizi mechi. Hiyo ni ya tatu.
Yeah.
Lakini ya nne, atakaa na uongozi wa Simba waangalie kama wana
Usisahau a lot of things went wrong out of the field.
Off the field.
off the field. Basi ziko tano. Atakaa na uongozi wa Simba waangalie kama wana malengo sawa, alafu na hiyo kamanda ambayo ameigusia. Tukijaribu kwenda kwa 100%, tunampa asilimia ngapi ya usahihi juu ya hichi ambacho amekisema, ni kwa nini?
100%. Na yes, naungana nayo.
Tuanze moja moja.
Kocha mkubwa amezungumza kiukubwa zaidi na
Yanga wana influence kubwa sana nje ya uwanja. Hicho ni kitu ambacho kinamaanisha kitu gani kwa upande wako?
no, sasa unajua kwenye yes, 100%, twende taratibu sasa.
Kwa sababu umesema ni 100%, uko naye sawa.
Sawa? Influence ambayo ameizungumzia yeye pengine naweza nikawa namaanisha tofauti na alichokuwa nakimaanisha yeye, si ndio? Lakini nadhani ni ushawishi pengine, si ndio?
Ushawishi wa kitu gani?
Yaani ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba kwenye kuelekea kwenye hii mechi Yanga wanaonekana walikuwa na nguvu nje ya uwanja. Wakati mwingine tunazungumzia mashabiki, unaelewa namna ambavyo walikuwa na uhakika na timu yao, namna ambavyo inaenda kucheza pengine na kushinda hiyo mechi. Yaani ilikuwa inaonekana nje ya uwanja mashabiki wa Yanga wana nguvu zaidi, na hatuwezi kuwasahau nguvu ya mashabiki pia. Umeona hata kwenye social network pia wao walikuwa wanaonekana wana nguvu zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo pia mashabiki na watu wengine wana huo mchango kwa timu pale inapokuwa uwanjani.
Na watu wengine ndo akina nani?
Kama si nanili wadau wa mpira ambao wanasupport Yanga. Yaani hii issue ukienda kuiangalia it is like Yanga walikuwa na uhakika kwamba tunaenda kushinda hii mechi kuliko Simba. Sijui unanielewa? Lakini hayo mengine ambayo ameyazungumza nakubaliana naye kwa sababu Simba huu ndo msimu wake wa kwanza wakiwa na kocha Fadlu Davids. Wamefanya sajili almost wachezaji 17. Kocha ni 17, si ndio?
Sio almost, ni wachezaji 17 exact.
Kocha msimu wake wa kwanza anajaribu kuitengeneza timu. Amefika nusu finali kwenye FA ya ndani, maana yake CRB, amefika finali kwenye CAF Confederation, lakini pia Ukiangalia gap la alama kuchukua ubingwa ni tofauti na msimu uliopita. Unaelewa? Ubingwa wa awamu hii bingwa amekuja kupatikana mechi ya mwisho. Wakati msimu uliopita Yanga alitangaza ubingwa kukiwa na michezo mingine ambayo imebaki, si ndio? Kwa hiyo kwa kocha ambaye amechukua timu kwa msimu wake wa kwanza, amefikia hapa alipofikia, tunahitaji kumpa credit, na ndio maana hata jana mimi nilizungumza hapa kwamba kwangu mimi Fadlu ni kocha bora huu msimu. Namna ambavyo ameitengeneza Simba hadi kufikia hapa, tunahitaji kumpigia makofi kinyume na kumbeza, si ndio? Lakini unapokuwa kocha lazima unakuwa na mipango yako wewe kuona okay, huu msimu nimefanya hapa mpaka hapa, nahitaji kuiboresha hii timu ili kuja kuwa tishio. Kuna wachezaji maana yake nitawahitaji, si ndio? Kwa hiyo uongozi uko tayari kunisupport katika vile ambavyo mimi nitakuwa na vihitaji ili kuitengeneza ile timu ambayo itakuwa tishio. Mimi Fadlu Davids simdai chochote, amepambana. Kuhusiana na mentality wakati mwingine haitengenezwi mara moja. Tunaizungumzia Yanga ambayo imekaa kwa muda mrefu, unaelewa? Ndio maana tuliona katikati hapa wanabadilisha makocha lakini wachezaji hawatoki kwenye ile base kwa sababu wanajua hii timu sasa hivi ina demand nini. Na ukipata bahati pia kuzungumza na baadhi ya wachezaji pale Yanga, wanakwambia kabisa kwamba ile timu this time imefikia hatua kila mchezaji anaamini kwamba kila mechi wao wanatakiwa kushinda. Hiyo mentality wako nayo. Unaelewa? Kwa hiyo hata kwa Simba ni kitu ambacho kinatakiwa kutengenezwa, na ndio maana unaona kocha anajaribu kuyatengeneza hayo mazingira kwamba ifikie hatua kila mchezaji awe anaamini kwamba ni jukumu langu hili. Unaelewa? Na ndio maana there is a moment tuliwahi kusikiaga pia kwamba watu wanadai bonus na vitu vingine kama hivyo. Kwa nafikiri hata Yanga pia inatokea hizo moment kwamba wanadai hizo bonus, lakini unaona wachezaji wanaenda kupambana kwa sababu ya ile spirit ambayo wako nayo. Yaani wanaamini kwamba hii ndio timu yetu tuliokuwa nayo. Twende tukamalizane uwanjani, then tutarudi huku baadaye kudai hizo bonus na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi naungana na Fadlu Davids hicho ambacho amekizungumza, na natamani kuona viongozi wakimpa support kwenda kuiboresha timu kwa namna ambavyo yeye anaamini kwamba anaweza akaitengeneza timu kuwa tishio.
Kwa hiyo nataka nikuulize, sorry, na kwenye hayo hayo yanayozungumza.
Sawa.
Suppose wewe ndio unakuwa mshauri mkuu labda wa Fadlu na anakwambia katika hawa wachezaji 17 wapya ambao tumeleta na wale wa zamani, ni idadi ama ni namba gani ya wachezaji ambao labda wanahitaji kufanyiwa mabadiliko mengine? Je, is it 17 more players au this time around tubadilishe 20 kabisa, ama ni tweaks hapa na pale kwamba okay, last time ulisajili wachezaji 17, this time around labda tupunguze katika hiki kikosi wachezaji watano, maybe watatu kutoka kwenye hawa wachezaji wapya and maybe wengine watatu au wawili kutoka kwa wale wachezaji ambao wamedumu mrefu. Kwa hiyo mtazamo wako kwenye hilo ni upi?
Kama maamuzi anafanya kocha na sio viongozi, siamini kama katika wachezaji 17 wanaweza akapungua wachezaji 10. Lakini kama maamuzi anafanya kocha, naamini kwenye huo usajili wa wachezaji 17 ambao wamesajiliwa huku kwenye msimu uliopita, pengine wachezaji 4 au 5 ndio wanaweza kaondoka kwenye kikosi, kwa sababu yeye kama kocha anaelewa ubora wa timu yake uko wapi na udhaifu uko wapi. Kwa hiyo kamanda, mimi ninachoamini katika hao wachezaji 17 ambao walisajiliwa na Simba hawafiki hata wachezaji 8 ambao wameunderperform. Lakini pia kwenye kujenga timu hatujengi namna hiyo, yani kwamba leo tunasajili wachezaji 17, tunawacha 15, msimu unaofuata tena. Hakuna timu inajengwa namna hiyo.
Na
Mimi naamini kwenye kile kikosi ndio wachezaji wachache sana wanatakiwa kuondoka and then wapate replacement ya wachezaji wengine hawazidi 5 kama sehemu ya maboresho.
kama sehemu ya maboresho.
Hivyo ndio namna ambavyo inajengwa timu. Mimi nitamshangaa mtu, ingawa nitaheshimu mawazo yake pia, atakayekuja kuniambia kwamba kwenye kile kikosi ambacho wamesajiliwa wachezaji 17, wachezaji almost 10 waondoke kwenye ile timu.
Alafu waletwe tena 10.
Huko ni kuharibu timu, sio kujenga.
Timu inaweza ikaamua hivyo.
No, ndio maana nikasema hivi kamanda, kama maamuzi ya kocha professional kama alivyokuwa Fadlu Davids, hawezi kuondoka wachezaji 10 na anatengeneza timu shehe.
Yeah, na umesema ni wachache sana wataondoka. Unaweza ukawataja?
Yes, naweza nikawa mention labda nani pengine Ateba, mimi naweza nika suggest aondoke. Mchezaji kama alivyokuwa ame underperform, unanielewa?
Ameenda perform. Okay.
Matarajio ya watu ambacho walikuwa wanatarajia kutoka kwake hajafikia. Yes, Ngoma, unanielewa? Anaweza kaondoka pia kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza, unajua umri umeenda kwa Ngoma, unanielewa? Na ushindani umekuwa ni mkubwa sasa hivi. Tunahitaji kufanya replacement ya watu, unanielewa? Lakini pia mchezaji mwingine ambaye naamini anaweza kwa wachezaji ambao wa ndani akina Edwin Balua au unanielewa, akina Awesu Awesu au pengine mchezaji mwingine ambaye anaweza kaondoka, Nani?
Omari. Omari Omari, kuna mchezaji anaitwa Omari Omari.
Omari Omari pengine hata Okejepha pia.
Huyo Mario Mari mara yake ya mwisho kucheza ni kama hayupo tayari.
Unanielewa? Kwa hiyo ni wachezaji wachache, sio wote shehe. Unanielewa? Yaani ni wachezaji wachache tu ndio ambao pengine hawakupata nafasi ya kucheza, lakini pia hata pale ambapo waliaminiwa hawakuwahi kuonyesha kwamba wanastahili kucheza Simba.
Okay, samahani kidogo. Na unajua ni vizuri pia kuchallengeana.
Usiombe samahani, kuchallengeana ni maisha ya kawaida kabisa.
Ni kitu cha kawaida tu kaka.
Swala ni tukija hapo kwa Ateba. Simba amemsajili Ateba akiwa hana hizi namba za ambazo amezipata kwenye ligi yetu NBC.
Yeah. Very true.
Magoli 13 na couple of assists hapo, si ndio? Alafu pia kwenye michuano ya kimataifa pia vivyo hivyo kuna magoli kadhaa ameyafunga. Mchezaji kama huyu unamtem vipi ameenda perform wakati huenda alikotoka ndo alikuwa anaenda perform na hapa ame overperform juu ya kile kitu ambacho amekifanya?
Okay. Sawa. Sasa unajua kila timu inapofanya usajili inakuwa na matarajio yake.
Kwenye kimataifa amehusika na magoli matatu, magoli mawili, assist moja.
Assist moja.
Wakati Simba inamsajili Ateba, lengo ni kuja kuwa top striker kwenye ile timu, si ndio? Au mchezaji nigeuze hivi.
Hiyo maiki igeuze hivi. Yeah.
Sawa. Lengo ni kuja kuwa striker ambaye ataipatia Simba ubingwa. Unanielewa? Kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, yani alistahili kuwa na magoli mengi zaidi ya haya ambayo ameyafikia. Sijui unanielewa? Yaani tunakuja tunazungumza kawaida, yule ndo alianza kuaminiwa kwenye hii timu kabla ya Mukwala, alikuwa anaonekana ni striker wa kawaida tu. Unanielewa? Na huyu ndio striker ambaye amecheza dakika nyingi kuliko nani? Kuliko Mukwala.
Mkwala.
Ilifikia hatua Fadlu Davids akaona no, nahitaji nimjaribu mtu mwingine tofauti na huyu ambaye alikuwa ni target man. Na mimi niliwahi kuuliza kama mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye hiyo timu aliyotoka, alikuwa anaoperate zaidi pembeni kuliko kumfanya center forward, nyinyi mmemsajili kama center forward.
No, hata katikati alikuwa anacheza. Yaani alikuwa anacheza cross forward position. Kuna mara za kutosha akacheza kama central striker, kuna mara za kutosha amecheza pembeni, kushoto na kulia.
Sawa la. Of course, lakini kwa timu kubwa kama Simba, mimi naamini kwa level ilipofikia na malengo ambayo wako nayo, walikuwa wanahitaji mtu mwingine zaidi ya huyu. Shehe, kufunga magoli 13 kwenye ligi, mshambuliaji ambaye tunaamini kwamba huyu anatakiwa kuwa top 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 striker kwenye klabu kama ya Simba, kwangu mimi hainipi mamlaka ya kusema kwamba huyu ni top striker kaka.
Mimi niungane na Rich Kiza kwenye hiyo challenge na nataka kuuliza swali kama lake.
Ah, unani challenge mimi?
Only yes, only na challenge maoni yako.
Ah, okay.
Maana ni challenge wewe tuingie ulingoni labda.
Ah, okay.
Don't you think kwamba labda Simba hawana tatizo kwenye eneo la ushambuliaji? Maybe changamoto kubwa iko kwenye maeneo mengine kwanza kabla ya eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia forward line ya Simba imekuwa na katika orodha ya wachezaji wafungaji bora watano kwenye ligi, pale kuna top scorer ambaye ni mchezaji wa Simba, kuna Mukwala pamoja na Ateba wameingia.
Yeah, wapo wote pale. Kuna Ateba, kuna Mukwala.
And I think pia kwa mwenye kumbukumbu atanisaidia kwenye eneo la assist hawa ni wangapi?
Assist ana assist
Namba 2.
Huwa ni namba 2.
namba 2 baada ya Pacome au baada ya
Ni wa pili nyuma ya Fei.
No, baada ya Fei.
Baada ya Fei
Baada ya Fei.
Baada ya Fei yeye ni wa pili outright.
Pacome na assist 9.
Yeye anazo ngapi?
13. No, 13.
13.
13 sio Fei, Fei ndo 13.
Fei.
13 Fei. I mean, no, ana 9 pamoja na Ahoua kama sikosei.
Yeye nadhani anazo 11.
I mean pamoja na Pacome.
Wote wana 9. Lakini ni wa pili, sio? Huoni kwamba kwenye orodha ya changamoto zile za ndani ya uwanja maybe changamoto iko kubwa zaidi kwenye eneo la midfield kushuka chini kuliko ilivyo kwenye eneo la maeneo ya mbele?
Naweza kukubaliana na wewe, lakini pia kwa nini
Kwa sababu pia sorry, nikiwa naendelea kwenye challenge yangu, ulivyosema kwamba Simba imesajili wachezaji 17 wapya. Don't you think kwamba katika hao 17 wapya kuna wengine they are bound to improve? Yani sio kwamba umewaona msimu wa kwanza ule ule afu ndo imeishia hapo, kuna room for improvement.
Yeah.
Kwenye issue ya assist hapo kwenye issue ya assist Fei anazo 13, Maxi 9, Pacome 9, Jean Charles Ahoua 9.
Wanayo room ya improvement. Okay.
Kwa hiyo ni wa pili.
Yes. Kamanda, namzungumzia kwenye issue ya Ateba. Sawa? Ateba nafasi ambazo amezipoteza ni nyingi kuliko magoli ambayo amefunga. Kwa hiyo
Unaweza ukatupa takwimu?
Of which ni kawaida kwa mshambuliaji yoyote yule. Yani kwa mfano hata ukimtafuta yule Erling Haaland akifunga magoli 30 kama ukijua Amekosa nafasi zingine ambazo labda yale magoli yangekuwa 60 au 50.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini kamanda, ish
Yani kwangu mimi sidhani kama ni fair.
Ashrafu, samahani, naomba tuweke sawa, tujue tunazungumza kitu gani. Unaona, kwa sababu
Kamanda. Kwa hiyo kwani hapa hatujui tunazungumza kitu gani?
Kamanda Jeff, namuuliza hapa Ashrafu ambaye wewe unamuuliza Ashrafu badala ya wewe kutoa maoni. Kwa hiyo
No, maoni yanatolewa kwa njia mbalimbali.
na ndio maana sisi pia tunataka yule anayetusikiliza kutokana na msingi wa mwanzo wa swali aliyokuwa huko na Richikiza.
Na ndo mimi niko na Rich Kiza. Yaani tuko upande mmoja.
Sasa mimi nilikuwa na shauri,
Tulibishana bishana chini kidogo, lakini hapa tuko upande mmoja kabisa.
okay. Nilikuwa na shauri kamanda, huu wakati kwa sababu uko na Richikiza kwenye hicho alichokiuliza, hebu tupe maoni yako kwenye hicho kwa sababu uko naye, ili yale maoni yako ya challenge alichokuwa.
Anikuwa mimi nataka kumsikiliza kwanza.
Sasa kama unataka kumsikiliza kwanza nani Ashrafu, tunaomba Ashrafu kidogo, tutarudi kwako hapo hapo hapo. Kamanda alikuwa anasema tu hamna shida.
Kwenye issue ya Ateba.
Na by the way Juma,
Anaweza akasahau aliyokuwa anasema.
No.
Point of correction.
na by the way Juma.
Point of correction.
Okay.
Point of correction, kuna mtu katukumbusha hapa kwamba Pacome aliongeza assist.
Yes, your honor. Yes, your honor.
Kwa hiyo assist
Kwenye mechi ya mwisho kwa hiyo atakuwa na 10.
Na 10, yes.
Pacome anazo 10.
Ni watatu, of which bado kama ingekuwa kwenye Olympic, mbio za Olympic zile, anakwenda kwenye podium.
Yeah, bado yuko kwenye position nzuri.
Ashrafu, naomba umalizie basi hiyo issue ya Ateba ili tukitoka hapo tuende kwenye swali lingine kwa mtu mwingine.
Na isiwe muda mrefu kwa
Bwana
Sawa,
sababu
Juma, kwani tulikuwa tunakwenda vizuri tu, unajua.
isiyo pia kwa muda mrefu.
Si alikuwa anatoa hotuba yake Ashrafu, tunamsikiliza.
Kamanda, ungenisikiliza mimi, hakuna aliyesema mnaenda vibaya. Tunajaribu pia kuona ni namna gani huu mjadala tutaufungua kwa upana na watu wengine wapate nafasi ya kuzungumza.
Mjadala tutaupanua vizuri kabisa, wala usipate tabu.
Naomba uzungumze kwa dakika chache alafu tuende sehemu nyingine.
Okay, kwa dakika chache mimi nahitimisha tu ni kwamba katika listi ya wachezaji ambao mimi nilikuwa naamini kwamba anatakiwa kukatwa kwenye ile timu ya Simba ni pamoja na Leonel Ateba. Nikasema hivi, kwa namna ambavyo amepata nafasi, sawa, na namna ambavyo amecheza, mimi siamini kama yule ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana nikasema hivi, hata wakati mwanzoni anaanza kucheza kwenye ile timu alikuwa ni first option kwa mwalimu, kwa sababu alikuwa anaamini tumemsajili top striker ambaye anaweza kutupa magoli.
asante. Na sio anaamini alikuwa ana produce.
Alikuwa na produce, ndio. Ikafika moment akaona okay, nahitaji kumjaribu mwingine ambaye pengine anaweza akamchallenge huyo. Mwisho wa siku Mukwala, wote tukawa tunarudi kwenye mic hapa tunakubaliana kwamba yule ni mshambuliaji mzuri kuliko Ateba. Kwa hiyo kama tunaamini kwamba mshambuliaji ambaye alikuwa ni first choice kwa mwalimu, anaonekana ni second option sasa hivi, tunaendaje na huyo mtu?
Okay, mimi nimekuelewa vizuri na kwa kuwa tumesema tusiende mbali sana, inawezekana pia kwa Simba ni faida kwao kuwa na mshambuliaji mzuri kinara na mshambuliaji ambaye pia mwingine naye ana magoli zaidi
Na tunaamini
Yaani
sawa sawa na yule.
Okay, sawa, okay, sorry.
hiyo ni perfect situation.
Sawa, nitakuuliza hapo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Ashrafu? Ateba, unajua Ateba amekuja kuzidiwa michezo na Mukwala eh? Ateba amecheza michezo 24 tukijaribu kuangalia complete.
Sawa.
Alafu Mukwala amecheza michezo 27 msimu huu hapa. Lakini tukija katika issue ya upana wa kikosi, ubora wa kikosi, hakuna kitu kinavutia kama kuwa na washambuliaji ambao mmoja lazima aanzie bench, mmoja aanze.
Okay, Rich.
Subiri basi nimalizie.
Sawa.
Mmoja anaanzia bench, mwingine anaanza, lakini wote wana idadi sawa ya mabao.
Sawa, tunakubaliana.
Sijui umenielewa vizuri.
Namaliza Hans. Wewe sasa hivi ukiulizwa hapo kwamba Simba ina room ya kusajili mshambuliaji mmoja wa kigeni zenu wa mkate mmoja.
Kwa nini awe kigeni?
Si ndio top striker kaka?
Rich.
Kwani hapa kwetu tunao au matop striker?
Asante Ashrafu.
Juma.
Ndio, asante Ashrafu.
No, anijibu basi.
Turudi Ashraf.
No, mimi ndo muulizaji maswali.
Ashrafu, unajua nikwambie kitu kimoja, tunazungumza vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini unajua tukitumia muda mwingi kuulizana sisi maswali tutakuwa tumpi yule ana, kwa sababu sisi mimi na Rich tunakuulizeni maswali.
Yeah.
Okay.
Usiniulize mimi swali.
Sasa mkiwa mnatuuliza tena maswali tunakwenda wapi? Twende kwenye majibu, mtoe maoni.
Hans alikuwa na hoja hapa.
Yes, twende Hans kwenye hoja ili Magunga naye azungumze.
Naona mjadala uli expand kidogo.
Ndio.
Lakini mimi nataka turudi kwenye mjadala wetu wa kwanza wa FADLU ambaye alizungumza mwanzoni.
Sahihi sana.
Binafsi mimi Rich alikuwa anauliza max ngapi unampa kwenye kila alichozungumza. Binafsi mimi nitampa max 50 and then 50 nitaziacha.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu pia na yeye FADLU ni sehemu ya tatizo la Simba this season.
Tatizo la Simba.
Nitakwambia maeneo. Kwenye point ya kwanza aliyozungumza influence ambayo Yanga wako nayo nje. Exactly sijajua amegusa sehemu gani, ila nataka niguse sehemu mbili muhimu, na kwenye hizo sehemu mbili na uhakika sehemu moja atakuwa ameilenga hiyo hiyo.
Sehemu ya kwanza nadhani anaweza kuwa anazungumzia influence ambayo Yanga wako nayo kutokana na viongozi wao kuwa smart. Tumesikia kabla mechi ya juzi watu wamewekewa bonus ya milioni 900 kuelekea bilioni. Hii yote ni kuwashawishi wachezaji kuweza kuperform vizuri na kushinda mechi. Kitu ambacho ukirudi upande wa pili tunasikia Simba kabla ya mechi wachezaji walikuwa wana mgomo, wanadai bonus. Kwa hiyo inawezekana ni influence ambayo wachezaji wa Yanga wameipata kutoka kwa viongozi wao. Inawezekana ndo anayozungumzia kwamba Simba walimiss, you see. Lakini kama amezungumzia influence labda ya viongozi au waamuzi, then kama kuna timu imenufaika na influence nje ya uwanja ni Simba msimu huu, kwa sababu timu zote zimenufaika na makosa ya kibinadamu, lakini Simba
How? Kivipi?
Na pia tunaweka sawa hiyo hii influence ya nje pia ni nini?
wanaongoza.
Mnisaidie ya mtu Ushawishi wa nje.
Ushawishi.
Hapa sasa kwenye ushawishi wa nje tuna nini na tunazungumzia nini?
Amezungumza viongozi.
Nimezungumzia issue ya viongozi kuwa treat vizuri wachezaji, kuwekea bonus na nini.
Wachezaji ndio.
Sasa tumehamia influence nje ya uwanja, labda upande wa pili kwamba labda Yanga walinufaika labda na waamuzi. Hujawahi kusikia mtu anasema wa timu fulani na influence na waamuzi? Umewahi kusikia hicho kitu Rich, eh?
Yeah.
Yani kwamba waamuzi labda wanaipendelea. Sasa kama amezungumzia kwa huo uwanda, basi kama kuna timu imenufaika sana, kwa sababu timu zote zimenufaika na waamuzi, basi ni Simba.
Influence nyingine?
Na kama sio makosa ya kibinadamu ambayo nikianza kumention mechi za Simba, inawezekana kwenye mechi 30, mechi 14 mpaka 15 Simba wamenufaika na marefa.
Hebu ungemention ili tuwe more factual.
Kitu ambacho mimi nitajaribu kumention mechi ambazo nazikumbuka ambazo ziliwanyima wapinzani alama. Mechi ya Mashujaa, unakumbuka Simba amenufaika na magoli yote mawili, umeona.
Ya kwanza au ya pili? Okay.
Mechi na Fountain Gate ile ya bila bila, Fountain wananyimwa penalty.
No, no.
Mechi ya Dodoma ambayo ilitoka sare,
Simba na Fountain Gate bila bila. Hamna mechi, hapana mechi ambayo Simba na Fountain imetoka bila bila, labda moja moja ambayo Chasambi anajifunga.
ilikuwa 1-1 Kuna penalty ya wazi Fountain walinyimwa. Mechi na Dodoma, Zimbo anajiangusha kwenye boksi, mwamuzi anaweka penalty, Simba wanashinda 1-0, umeona.
Okay.
Mechi na Coastal Union 2-2, unakumbuka. Mechi
Mechi ya Costa ya 2-2 kulikuwa na kosa gani la mwamuzi?
Ilikuwaje ya 2-2?
ya Coastal Union nadhani kuwa kuna tukio la penalty, sikumbuki ilikuwa ni
Sasa
Unadhani au
dakika ya ngapi, umeona,
Labda mimi nafikiri umesahau, labda nikukumbushe, ilikuwa ni nafikiri ni mwamuzi aliua shambulizi la Coast.
No, kwenye ile issue.
ilikuwa
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho labda ulikuwa unataka kusema yake.
shambulizi. Mechi ya Namungo away, umeona. Namungo anapata red card ya Mazabe, wanapoteza ile mechi kizembe kabisa. Kuna mechi ya, of course ni mechi nyingi siwezi kuzimention zote kwa wakati mmoja, lakini ukienda kurudia yale matukio kuna changamoto kweli kweli.
Singida Black Stars.
Singida Black Stars ya umeitaja. Kama ni issue ya waamuzi, kama sio makosa ya kibinadamu, Simba inawezekana wangemaliza hata nafasi ya tatu huu msimu. Kwa kama anazungumzia influence ya marefa nje ya uwanja, then anakosea.
Okay.
Na ndo huyu ambaye alitoka akazungumza kwamba ukifanya chochote, sijui ukifanya nini, sisi tunashinda.
No, Hans,
This is ubaya ubwela.
nafikiri Hans unakuwa kama unamzungumzia wakati hajazungumza hicho kitu. Nafikiri ulipofikia kwa kusema kwamba kuna sehemu ambazo Simba wamebebwa na waamuzi ilikuwa sahihi sana, kwa sababu tujue kwamba Fadlu amezungumza lakini haja mention ni mazingira gani. So
Na ndio maana nilikuwa nauliza hii influence ya nje iko kwenye nini?
hapa tuna guess. Yani hapa ni bado ni kama tunajiongeza kufikiria kile ambacho amekifanyaje amekizungumza.
Anakisema.
Ndo maana Rich, kama umenisikiliza mwanzoni, mimi nimejaribu kupredict vitu viwili.
So mpaka hapo yes. Yeah, uko sahihi.
Ashraf ka predict kitu kimoja, mimi vitu viwili.
Vitu viwili.
Ndio maana nimesema kama anazungumzia influence nje ya uwanja, labda viongozi wa Yanga wanaotreat vizuri wachezaji wao, kule Simba hajapata hicho kitu, basi na yenyewe inawezekana ni sababu. Lakini nikaja kwenye sababu ya pili, maybe Yanga wamenufaika nje ya uwanja, kwa maana ya influence nje ya uwanja, ndo nikataja issue ya waamuzi kwamba kama anazungumzia issue ya waamuzi, basi timu iliyonufaika zaidi na makosa ya waamuzi msimu
Yeah.
Ni simu.
huu ni
Hapo sasa unaeleweka.
Yeah.
Simba.
Okay.
Point ya pili
Ya tatu.
Au ni kwenye hiyo ya influence imeishia hapo, okay?
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Point ya pili amezungumzia kwamba mambo mengi yamekwenda kitofauti nje ya uwanja. Nje ya uwanja binafsi naamini Simba management haikuwa vizuri. Naamini hicho kitu.
Management nzima.
Kuna changamoto kwenye management Simba. Na mimi ninachoamini ili timu iperform vizuri, management inatakiwa kuwa unit, inatakiwa kuwa imeungana kweli kweli. Management ambayo iko supportive. Kama haya mambo ambayo tumekuwa tunayasikia, sijui bonus na nini, ni ngumu sana wachezaji kuperform wa Kiafrika 100%.